Welcome back in the building right now. Unatazama Friday Night Live, pia unasikiliza kupitia East Africa Radio. Tunakinukisha ile mbaya humu mjengoni ili kuweza kutengenezea mazingira ya wewe ku go out ku have fun with friends. Yani kwa sababu leo ni Friday na weekend tayari imesha switch on. Sasa what else are you waiting for? Au sio?
Yeah.
Yeah, niko na Bill pia Sapenge in the building. Then kama kuna babies pia zimejaa humu ndani like hey, wacha nyede wewe.
Wamependeza, baby zimemwagika hivi.
Naam.
Watoto fulani.
Kidoti Baby pia yuko humu ndani. Bwana we.
Ami Verosa, see you.
Hey.
Lilian, see you.
Tuanzie wapi bibi? Tuanzie wapi? Tuanzie huko eh?
Tuanze kulia.
Naam. Introduction please.
Ah, okay. I'm Malaika. Okay, unaweza ukaniita Angel, lakini watu wengi wanapenda kuniita Malaika, lakini najiongezea unaweza kuniita Malaika Vampire.
Bwana we, bwana we, bwana we.
Yeah.
Naam. Pass the mic, pass the mic. Chukua hiyo hapo mamangu. Yes.
Naitwa Lilian. People call me Kami.
Kami.
Kami Lily.
Bwana we.
Kami Lili.
Yeah.
Hatari. Eh. Let's go.
Naitwa Ami, Ami Verosa, unaweza ukaniita Ami Banks.
Hey.
It's all about money.
Ah, hatari bwana.
Hey, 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 hey. Ngoja kwanza, ukizungumzia it's all about the money unamaanisha nini?
Yani issues za hela hela yani.
Ni hela tu.
Yani, yeah.
Mapenzi baadaye.
Money on the mind.
Mtoto fulani wa gharama hivi.
Mapenzi baadaye. Kwanza pesa babu, pesa babu, pesa babu.
Noma noma.
Hivi mtu akikwambia unadanga anamaanisha nini? Mbona kama mdomo unakuvibrate hivi?
Sis, unadanga?
Si bwana wewe.
Neno kudanga.
Kudanga?
Yes.
Sijui.
Ajui bibi, sitajua tu.
Kuchetua.
Yeah, sijui. Chotua? Ah, no, sijui.
Ajui. Siko na Kidoti Baby pia mambo
Mambo poa.
mishe harakati.
Fresh tu kama kawaida.
Sasa hivi naona umeamua kukita miguu yote miwili ndani ya music.
Kwa sababu kipaji ninacho. Na mashabiki wangu wakae mkao wa kula, ni wapokee na ngoma zaidi ya 5 hivi.
Ni nini ambacho kinakuambia wewe kipaji unacho wewe?
Nina talent ya usanii kuanzia nikiwa mdogo. Nimeshaingia kwenye Bongo Movie, nimetoka, nimeingia kwenye umodo, nimetoka sasa hivi sasa nataka niwaonyeshe kwamba mimi nani, yani naimba.
So unatafuta kiki tu, maana kuzunguka kote huko ujue kuna sehemu unataka kama utulie hivi.
Sitafuti. Sitafuti kiki. Mpaka sasa hivi sasa wanaanza kunielewa kwamba Kidoti ni nani, na nawaambia mashabiki zangu wakae mkao wa kula.
Lakini wameanza kujua kupitia kuimba Bongo Movie na nini, au wameanza kujulia wapi?
Au Instagram.
Kuna wanajua kwa
Instagram.
mjini mipango zaidi wananijua kwa video vixen.
Naam. Mimi ni kati ya watu ambao wamepita sana kwenye Instagram yako kabla ya kukaa kupiga story mingi. Kuna picha nyingi nyingi sana za kujimanua, mara nusu utupu hivi.
Hii mzee wangu na
Hivi na kazi ambayo unaifanya ya usanii, unahisi vinaendana kweli?
Vinaendana kwa sababu msanii hachagui mavazi. Mavazi yoyote unavaa, kwa sababu kama kwenye movie unaweza kuambiwa ucheze scene ya maybe malaya, lazima uvae nguo za kukuonyesha wewe ni malaya.
Sasa wewe mbona hujavaa nguo hata moja ya suti kanisani nini? Au wewe unacheza tu za hivyo?
Sijapewa sini kama hizo, haziendani na mimi.
anza kuweza kuamshaamsha tu zile za nusu
Ndo maana yake.
Kiuno nini umekitupa kule?
utupu.
Yaani hivi ndo zangu.
Bwana we, nane. Kuna skendo pia ambayo inatembea mtaani ni kwamba Kidoti Baby ni msanii ndiye anafanya muziki, lakini pia ni mtu ambaye anajiuza kwa kupitia mitandao ya kijamii.
Hayo ni maneno, hayana ukweli wowote. Kwa sababu mimi ni mtu wa kujichanganya, naenda club, naenda wapi, sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo akiona action kama zile wanaweza kufikiria vibaya, lakini mimi siko hivyo.
Unahisi ni dau la shilingi ngapi ambao mtu anaweza akatokea hivi akwambia Kidoti, mimi nakuhitaji ujue niongee na wewe, nipige story na wewe tu one night?
Yaani sipo hivyo unavyofikiria au wanavyofikiria. Mimi nimejikita kwenye muziki, ndo naingia kama hivi, alafu na mishe zangu zingine nafanya kazi. Kwa hiyo siwazi.
Yaani alijae kuja
Babe Verosa.
Wala mtu anibabaishi kwamba akija na shilingi fulani kwamba mimi nitamuelewa.
Turudi huko. Naam.
hamna kijidau kilichokutamanisha kidogo, hebu ngoja hata nikapige kazi kidogo.
Hamna. Wanajua mimi Kidoti, mimi naenda kama fani. Naingia club na natumia pesa.
Hivyo.
True that. It's all about the money, si ndio?
Yeah.
Sogeza mic karibu, sogeza karibu. Mpunga ndo unaongea, right? Unahisi mtu
Yani, na not, yani, it's not about the money. Yani, mimi ni msichana mdogo bado na aso.
Una haso.
Yeah.
Wasichana wengi kibongobongo wana haso yani, afu kuhaso kwao sasa. Mchana nalala, usiku mishemishe nyingi.
Usiku.
Au sijasema wote, nimesema asilimia kubwa sana.
No, no, jamani, sio wote, no, no. So,
Wewe una haso pia. Hem, nige mic. Naam, wewe nilikuwa nakutafuta. Njoo chukua mic. Sama ana haso pia. Wewe una haso?
Of course na hustle.
Una haso zako, hem nisikize haso zako.
Hustle zangu kwamba I'm a model. Yeah.
Pandisha mic vizuri eh?
I'm a model, sawa. Na pia nimesoma, mi ni msomi. Kwa hiyo nitatumia usomi, yani professional yangu na talent yangu ya umodo kufika pale ambapo nataka. So yani na hustle, na hustle. Bado na hustle, yani chipkizi ila bado na come up soon.
Good stuff. Models wengi sana kwenye industry wanasema bado hapajakaa poa, yani bado kuna ugumu fulani hivi.
Ndio, kweli.
Why sasa wewe unataka kuwa model na una come up na unaendelea kufight? Why?
Unajua kama unakipenda kitu, hata kama kuna challenge yoyote ile, utafight, utafight, utasali, yani all those challenges zipo, ila mwisho wa siku utaona matunda yani yatakuja tu taratibu taratibu.
Na boyfriend wewe?
Well, yeah.
Na maita nani? Yani kama umejipanga you're sorted, hayo mambo hayakusumbui. Yani kama umejipanga, yani hayo mambo hayakusumbui. Anaitwa nani?
Na sitomtaja.
Sasa huwezi kumtaja na maana wako wengi.
Au wapo wawili, watatu, wanne, watano.
Wako watatu wanne. Unaweza ukamtaja ukaribu faili.
Hapana.
Ai, faili likali limeshavurugika hili.
Hapana. No. Ah, hapana.
Kwa hiyo anaitwa nani?
Sitomtaja.
Hata herufi ya kwanza basi.
N.
Ah,
N.
Yeah.
mashallah.
Ned Music yule.
Hapana.
Hey, sasa wewe si umetuambia N au?
Yupo, yupo, yupo.
Yupo eh?
Eh.
Kidoti, mjini hapo mwanzo ulituambia mjini mipango. Right? Kwamba wewe yani wewe mipango. Ni mipango ipi sasa ambayo unafanya?
Mipango kwamba najishughulisha na biashara tofauti tofauti kama hivyo nimekuambia nimeingia kwenye, nilikuwa Bongo Movie, nimeona nimejisogeza kwenye modo, nimeona sasa hivi nimeona kwenye muziki ndio kunanifaa.
Tukiona mziki nao tutaenda wapi?
Hapo najikita, si ndio maana nimekuambia mashabiki zangu wakae mkao wa kula.
Si ndio utaenda wapi? So ukishaona mziki nao utaenda wapi?
Mbali na hapo mimi ni mfanya biashara.
Biashara ziko nyingi lakini ujue.
Biashara gani wewe? Biashara nazo nyingi.
Biashara zipo nyingi Tibwai.
Naam. Naam, biashara nazo nyingi.
Hata kuuza viatu kama hivi pia ni biashara.
Nazo biashara. Hata nazo wewe biashara. Hata kiatu nacho K size. Si ndio?
Kila kitu
Da. Mpe mic pia nimsikie.
Yo.
Una hustle pia mami?
Yeah, I mean, I hustle.
Hustle zako wewe zikoje?
I'm a model.
Yeye modo. Hivyo tukizima taa hapa sasa hivi si unaweza ukawaka eh.
Yeah, inawezekana.
Usipenga.
Eh?
TANESCO kata umeme hapa sana waka gizani.
Ah, shine tu, shine tu.
Rangi ya mtume. Yeah.
Nanga mtome naam.
Okay, I'm a model and I'm a video vixen and pia mjasiriamali.
Bwana we.
Yeah. Ukisikia mjasiriamali yani ina maana
Una mali zako ambazo unazijiasiria. Okay.
na biashara yangu ya juice ya miwa.
Bwana we.
Yeah.
Hivi kuna watoto wazuri pia kama ambao wanauza juisi za miwa?
Yeah, kwa nini
Au ndio ile umejiegesha nini akipita muuni nini fresh.
I know.
Hi. Juice is very nice. Ha?
Hapana. Nafanya hiyo ni kama biashara inayoniingizia kipato ambacho cha kukidhi maslahi yangu, mahitaji yangu, unaelewa?
Kipi bora kwako wewe? Mapenzi au pesa? Yaani true love, aje mtu ana true love au aje mtu ana mpunga wake dada tayari kishachukua urithi wake wa kutosha sana, mzee kishadanja nini?
Kwa mimi kama mimi Malaika Vampire nahitaji kwanza katika unazungumzia mahusiano, ina maana, si ndio?
Hey, kipi bora? Mapenzi ya kweli au pesa?
Katika mahusiano kwa sasa mimi
Una boyfriend wewe?
Na
sina boyfriend.
Una girlfriend?
uzuri wote mami, watu wa asubuhi asubuhi.
Kwa hiyo una girlfriend, una boyfriend?
Yeah. Sina boyfriend, sina yani, niko mimi kama mimi, malaika kama malaika. Na kama akitokea mtu, nahitaji mtu ambaye aniwezeshe, yani nikuze biashara, yani tukae chini tuzungumze kwamba
Na unamjua Mark Juice atakukuza yule biashara.
yeah, mfahamu.
Yule mkiongea naye yule mwana anaweza kukutoa yani fresh. Na mimi nataka sasa nijue umeimba nini humu ndani.
Pipi ya kijiti.
Pipi ya kijiti ukiwa unamaanisha nini? Bwana we.
Vitu vitamu.
Bwana we. Vitu vitamu vipi? Unajua ni kidogo unapotuambia utuambie tufungue tujue.
Pipi ya kijiti hiyo.
Mimi nimeimba pipi ya kijiti, nimemaanisha
Nimemaanisha lollipop.
yani kumwaminisha mpenzi wangu kwamba mimi
Sama unayo nyimbo ya Pipi ya Kijiti bro?
nayaweza.
Hebu icheki hapo nyimbo ya Pipi ya Kijiti ya Kidoti Baby hapa.
Ya Kidoti bwana, sio kaigusa Langa.
A perform.
Lakini majina kama yanafanana hivi, Langa aliko na Pipi ya Kijiti marehemu, Mungu amlaze pema, na Kidoti.
Perform. Eti kipi bora kwako? Mapenzi ya kweli au pesa?
Yani ni vitu ambavyo
Haviwezi kuendana.
vina relate, yani vinaendana fulani hivi, kwa sababu Mapenzi ya kweli hayapo, na sasa utakuja na mpenzi alafu yani kuna vitu lazima msaidiane, mkae chini mnasaidia.
Unataka na mpenzi afu ana hela. Yaani unanikimbia hapo, unanikimbia hapo, usinikimbie.
No, yani kuna vitu inabidi msaidiane, unajua it's all about love, mapenzi sio mapenzi.
Yaani kipi bora kwako wewe?
Kipi bora?
Mapenzi ya kweli au pesa?
Tonyo.
You know? Chagua moja, mtonyo au true love.
I say mtonyo, mapenzi, mtonyo unatafutwa. Yeah, mapenzi.
Kweli wewe mimi nimekufuata kweli sepewisha sina kitu.
Ah. Kumbe it's not all about the money.
Separate.
Nikotee kweli unaweza kunikubali afu nakuja mtu tajiri kweli unaweza kunikubali mimi ambaye sina kitu umkatae tajiri.
Au utachukua kule ulete huku.
Yani
Ushai ku fall in love wewe?
shy.
Ushawahi?
Yeah.
Sasa hivi uko in love sasa hivi?
Saizi, yeah, I'm in love.
Oh, jamani. Oh.
Mchizi anaonekana yuko vibaya.
Wewe bro iko vizuri. Inawezekana mpunga nao pia na true love nayo pia.
Hayuko vibaya. Maana wewe kwa wewe mwanamke wewe unahitaji gharama kaka.
Unaonaje bibi Sepenga, eh? Tayari bwana bro. Ai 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 ai.
Na swigi yenyewe kodi ya mtu hiyo.
Sama umeiona hiyo? Sama anaicheki. Huku akiendelea kuicheki, ni nani ambaye umemshirikisha kwenye hii ngoma au ni wewe tu moja kwa moja mwanzo mwisho?
Kwenye ngoma yangu nimesimama peke yangu, sijamshirikisha mtu yoyote.
Na ni msanii gani ambaye unatamani kuja kufanya naye collab? Kidoti Baby.
Kwa hakika Vanessa Mdee.
Ushawahi kumapproach? Maana nasikia wasanii wa kike wanaringa sana ujue.
Bado sijamuapproach, ila nikimuapproach pia najua hawezi kukataa.
Why? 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 Bwana wewe.
Au Kidoti Baby.
Why? Kwa nini?
Atanikubalia kwa sababu anajua mpaka nimemfuata, yani neno kukataa kwangu hataweza.
Ni kitu gani katika mwili wako ambacho unahisi kikipotea utaona kama maisha yameshakwama hivi?
Kwa kweli mimi shindu likipotea.
Nini?
Shindu.
Shindu.
Wo. Wewe sere lako likipotea shughuli inakuwa imeisha.
Ukipotea mimi nahisi tabu sana, nitaishi.
Hebu simama tuone kweli kama lipo kweli au no. Waya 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 waya. Bwana hili ndio likipotea shughuli imeisha mjini hapa mjue. Mwacheni masiara hata. Ah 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 ah.
Na kweli mama ikipotea lazima ujute, maana kitu kama mfuko wa plastiki umewekwa maji afu unafanya hivi.
Yaani nitaishi vibaya.
Puto. Oya, tuanze kwenye short break alafu tukirudi mjengoni Kidoti Baby pia ataperform hapa hapa ngoma yake Sama akiwa anaiweka sawa tayari kwa ajili ya you know. Welcome back in the building. Design kama Friday Night Live unatazama kupitia EastAfricaTV right now. Pia unasikiliza kupitia East Africa Radio, your boy T360 holding it down like nobody's business. Natumaini una enjoy sana huku unajiandaa kwa ajili ya kutoka usiku wa leo, ku go out have fun with friends. I hope you enjoy show at the same time. Au sio Sama? Ushaipata eh? Simama simama, nataka uperform. Bwana wewe. Kidoti Baby in the building.
Yeah.
On the beat. Picha linaanza, nishatupia makodi. Ile mida ya wanga, club na bisha hodi. Mimi nataka kucheza na wewe. Ah, na wewe. Mimi nataka kuruka na wewe. Ah, na wewe. Nishatupia kanga. Yoyo. Niye mwange manyanga. Mimi nataka kucheza na wewe. Ah, na wewe. Mimi nataka kuruka na wewe. Ah, na wewe. Tunanogesha, tunanogesha, umndani tunanogesha, tunanogesha. Nipe pipi ya kijiti, nilambe, nipatie kiberiti, niwashe, kitandani fitifiti, nikumbate. Mie kwako nime go down, kama kizibo cha soda, nipe japo kimoja, maana utamu kunoga. Mimi nataka kucheza na wewe. Ah, na wewe. Mimi nataka kuruka na wewe. Ah, na wewe. Tunanogesha, tunanogesha, umndani tunanogesha, tunanogesha. Aiki, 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 yoyo, aiki. Nishakali ya Rambo, wadosi na migambo, maneno kama chanjo, ni biti na mirazo. Minishakali ya Rambo, wadosi na migambo, maneno kama chanjo, ni biti na mirazo. Sa twende tiapa, kwa nyuma tiapa, Nigeria tiapa, Afrika tiapa, Tanzania tiapa. Ah, mimi Nataka kucheza na wewe, ah, na wewe. Ninataka kuruka na wewe, ah, na wewe. Ninataka kucheza na wewe.
Kuna vipengele vingi sana kwenye ngoma ambavyo vinaleta utata yani. Huwezi kuambia Nigeria watia hapa wapi?
Hey.
Aya ya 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 ya. Pipi ya kijiti alafu nipe kiberiti ni washe.
Nipe kimoja, nipe kimoja, si nini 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 nini.
Nipe kimoja nini?
Ah.
Hivi ulivyo nikalie sijui nini. Hivi ulivyokuwa unaandika ulikuwa unawaza nini wewe? Hebu niambie. Ni unlight nifungue. Ulivyokuwa unaandika hii ngoma, ulikuwa unawaza pipi ya kijiti kweli? Au ulikuwa unaanza kuwaburudisha?
Nilipokuwa naandika nimemwandikia mpenzi wangu, yani kama namwimbia mwanaume ninayempenda, atulie na mimi, asihangaike nje, vitu vyote nitampa.
Oh. Bwana we.
Papara ya nini?
Bwana we.
Hey. Hey.
Hivyo wewe unampaga vyote? Hebu nipe mic. Unaona wewe unampaga vyote? Hilo nalo neno.
Yule eni yule vyote anapewa.
Unampaga vyote bwana N. Mike weka mic.
Sijui.
Hujui. Hujui kama unampaga vyote.
Sijui.
Utaibiwa wewe. Ona watu unaona hapa walivyo wabaya.
Siwezi ibiwa, siwezi ibiwa.
Watu wanaamsha.
Huwezi. Kwa nini huwezi kuibiwa? What makes you say huwezi kuibiwa?
Najiamini.
Basi utakuwa unampa vyote. Kama unajiamini basi unampa vyote.
Kama au Kidoti unaweza kaibiwa.
Mwanaume hata umpe chochote hariziki.
Hey!
Kweli?
Tukio lingine hilo hapo.
Hata uwe mzuri kama malaika, anaweza katoka na kamfuata mwanamke ambapo hawezi kumwingia hata mke wake robo ndani.
Sasa kama anamfuata mwingine, wewe uimba hii nyimbo ya nini?
Alafu
Unahangaika kuimba hii nyimbo ya nini?
Nimefikisha ujumbe kwa jamii kwamba mapenzi yapo, lakini mpaka umpate aliyotulia au la
Umeongea kweli.
Ameongea point.
waliopo
Kwa bwana N inawezekana naye anatusumbua.
inachukua muda kidogo.
Yaani nakubaliana naye.
Unajua ukikubaliana na kitu ina maana
Lakini mwenyewe una
Yaani 100%.
kinakugusa.
Kweli.
Wanaume hawaliziki.
Yeah, kweli.
Hebu mpe mic mwenzio pia tusikie. Naye unasema hivyo hivyo.
Yeah, na asilimia 80 katika yani wanaume kwamba hawaridhiki.
Asilimia ngapi? Asilimia 80.
Yaani unaweza ukajipinda, yani umpe kile ulichonacho moyoni.
Wewe hujajipinda mpaka anakukimbia hujajipinda. Mpaka anakukimbia hujajipinda.
Siwezi kuongea hivi kwamba eti kwamba why, lakini ni hivi kwamba unajua mimi yaani ukiwa na mpenzi lazima umpe kile ulichonacho, ulichopewa na mama.
Yeah. Everything. Na tuna share nini?
Yaani kila mtu amepewa na mama kitu fulani.
Una feni nini?
Yeah, yani yani ile feni mbovu yani.
Sasa kama una feni lako bovu lakini mambo mengine huna inakuwaje sasa?
Lakini
Si unanisumbua tu.
hivyo.
sio hivyo.
Atatoka nje atarudi ndani.
Ndio anaposema kwamba mwanaume unaweza ukamfanyia hivyo, lakini end of the day anakuwa na, kwa sababu macho hayana pazia, yani atatoka tu.
Taona tu.
Akishatoka ndo hivyo.
Achana hata Verosa huko.
Kwa hiyo mwisho wa siku
Mama yangu, mambo yanaharibika yani shughuli inakuwa sio shughuli tena.
akiwa ndani wako, akiwa toka nje wa mwenzio.
Sasa kwa nini mnabana bana? Yaani wewe unakuwa unamchunga chunga kama mnajua yote hayo. Kwa nini unamchunga bro? Uko wapi, unafanya nini, si nini?
Afu wanawake wenyewe mko wachache kuliko wanawake, mko wengi kuliko
Chukua mic, chukua mic, eh?
Kwani nyie hamtuchungi?
wanaume.
Si hatuwachungi kwa sababu tunajua kwamba nyie mtarudi tu.
Ah, kumbe, kumbe.
Oyo oyo oyo.
Kumbe. Hivyo sio sawa kwa kweli, sio sawa.
Ni sawa.
Na mtusikie. Wewe unasemaje? Wanaume kweli hawaliziki?
Yeah, yani mmeumbwa na kitu fulani hivi, yani
Mmeumbwa kitu fulani kina nani? Ongelea wanaume hao, sio sisi.
yani wanaume okay. Wanaume yani wameumbwa na kitu fulani hivi kutokuridhika, yani unaweza ukampenda ukamuonyesha kuwa unampenda, yani ukamuonyesha mapenzi yako yote, lakini still bado akachepuka nini.
Lakini unaweza kukuta muda huo unamuonesha mapenzi lakini mwenyewe una bwana mwingine.
No, yani amna bana, no.
Kwani siwezekani?
Anakutumia message usiku.
Nakupenda, no.
No.
Akipenda amependa.
Bwana, sio kwa dunia sasa hivi ujue, sio kwa dunia sasa hivi.
Kweli. Yani naomba, yani hapo naomba niongee.
Unaweza kuwa unampenda mtu.
Mwanamke akipenda, yani akipenda, yani anakuwa ni amependa
Yeah, amependa.
Ona hii, ngoja ngoja.
na anatulia. Yeah, kweli.
Iweke mic vizuri, iweke mic vizuri
Lakini unajua mimi naweza mfano
Yeah,
wakusikie.
nikakupenda wewe.
Wakusikie, ngoja kwanza. Ngoja wakusikie. Iweke mic vizuri wakusikie.
Nimeweka vizuri sana.
Nani kampenda mwenzie zaidi, wewe au bwana N ndo kakupenda yeye zaidi?
Unajua katika subiri.
Usielezee, hatuandiki ese hapa.
No. Subiri.
Nijibu.
No, naomba na subiri.
Nani anampenda zaidi mwenzie? Wewe unampenda bwana N?
Katika relationship hata wewe Tibwa.
Somo napewa hilo, Naam.
Hata wewe kama una girlfriend wako na ananisikiliza.
Maana wewe umejuaje?
Nimesema kama
Okay.
una girlfriend ananisikiliza. Ukionyesha mapenzi kwake sana kupita yeye, wewe utajua kuwa yeye yani mimi na show sana love kuliko yeye.
Na upande wa mwanamke ujifiche.
Na yeye ya ujifiche, yani unajionyesha wenyewe.
Kweli?
Mpe mic.
Wewe umeachana na boyfriend wako mwaka gani, mwezi gani?
Nina mwezi mmoja tangu niachane naye.
Mwezi mmoja.
Yeah.
Mwezi mmoja.
Yeah.
Nini ilikuwa sababu?
Mambo tu ya hapa na pale, mambo mengi, yani alikuwa na mambo mengi. Kwa hiyo nilipokuja kugundua nikaona
Mpenzi wako alikuwa na password yako ya simu?
yeah.
Anyway, asanteni sana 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 sana.
Kweli?